Kigezo cha kwamba huyu ni rafiki yako ama sio rafiki yako, angalia, je, ana upendo wa kimungu? Na hii kitu watu wengi wamekuwa wanapuuzia. Tukisema oana na mtu aliyeokoka anayempenda Mungu, aanze kwanza, kigezo cha kwanza kumpenda Mungu, ndio uanze kuona kama wewe anaweza akakufaa, kwa sababu akishampenda Mungu, ule upendo wa Mungu ulio ndani yake utafanya akuvumilie. Sasa kama umeenda kusema bwana, mimi sitaki naoana na mtu yeyote ambaye hamjui Mungu, ndani yake hana upendo wa kimungu, unakuwa naye leo, kesho ka kitu kadogo tu kashaachana na wewe, kwa sababu hawezi kukuvumilia. Utanielewa sababu nyinyi mabinti na nyinyi vijana wa kiume, kwa nini unatakiwa uoane na mtu mwenye anampenda Mungu. Sio kwamba mkutane mbinguni. Huyo upendo wake wa kumpenda Mungu una faida yako kuwa naye hapa duniani, kwa sababu ule upendo wa Mungu ndio utakaomfanya akuvumilie, kwa sababu hujakamilika. Kinachomfanya mtu akuvumilie ni nini? Ni upendo wa Mungu, sio upendo wa kwako. Upendo wa nini? Wa Mungu, kwa sababu ule upendo wa kimapenzi leo upo, kesho haupo, lakini upendo wa Mungu ukiwa nao utamshikilia mtu mpaka mwisho. Na kabla hujaoa ama kuolewa, angalia kama mke unayemwoa ama unamuoa ni bahili ama sio bahili. Kama hajui kufadhili, achana naye, atakutesa huyo, atakufanya muda mwingine hata usifike mbinguni. Unamwangalia mtu katika roho, je, huyu anampenda Mungu? Ndio kitu cha kwanza cha kuangalia kwenye uchumba. Mtu anakuja ataambia, baba, mimi huyu ameniambia nataka kunioa, hivi nikae naye muda gani kwenye uchumba? Nikae naye muda gani? Yeye anajua uchumba ni muda. Uchumba hauendi kwa muda tu, uchumba unaenda kwa ukamilifu wa kuhakiki kama ni mtu sahihi kwako. Angalia namna gani anampenda Mungu, that's number one. Angalia anafadhili vipi. Angalia, je, ni mwepesi wa kufadhili kazi ya Mungu? Ni mwepesi wa kufadhili maisha yako na maisha ya ndugu zake na maisha ya ndugu zako? Ukiona hawezi kufadhili hata ndugu zake, achana naye. Na mtu wa namna hiyo umemwoa maskini forever. Mtu asiyeweza kufadhili ni maskini forever. Yaani kama nataka kujua umeolewa na tajiri ama na maskini, usiangalie alichonacho mfukoni ama alichonacho benki. Angalia wepesi wake wa kufanya nini, wa kutoa.